Mkate ni chakula kitakatifu cha Mungu. Mpendwa mtazamaji, mkate, bread. Huu ni mkate. Leo nitaelekeza remedy moja ambayo ni ya muhimu sana, ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia sana kwa karne na karne, na watu ambao wanakula mikate sana katika mataifa yao ndio watu ambao Mungu amewapa uwezo wa kuvumbua vitu vikubwa. Kuvumbua vitu vikubwa, magorofa mnayoyaona yalianzia kwao, kila kitu cha umeme mnachokiona kilianzia kwao, lakini siri kubwa ni mkate. Mkate unakupa chakula cha ngano, kinakupa uwezo wa kuota vitu vikubwa na ukaongozwa na nguvu za ulimwengu, yani universe. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Leo nitazungumzia nguvu ya mkate na utakatifu wa Mungu. Kwa watu ambao wanasoma Biblia, nitafundisha Biblia kwa sababu mimi najua Biblia. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46 inasema hivi: waliendelea kukutana pamoja hekaluni baada ya Yesu Kristo kuwa amepaa kwenda mbinguni. Mitume wake waliendelea kukutana pamoja kila siku, lakini wakati wa kumega mkate walikutana pamoja katika nyumba zao wakishiriki mkate pamoja. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46. Kwa watu ambao ni Wakristo, tumia Biblia utasoma hapo. Sasa utajua kwamba Yesu mwenyewe alitoa maagizo kwamba wanafunzi wake 12 waendelee kukua Dubai 11, maana Yuda Iskariote hakuwepo pale, alimsaliti. Lakini pia Yesu Kristo kabla hajasulubiwa msalabani, siku moja kabla aliwaita wanafunzi wake, akaumega mkate, akawapa, wakala, isipokuwa Yuda Iskariote alisema kwamba nitakayemlisha mdomoni huyo ndiye atakayenisaliti. Yaani Yesu Kristo kabla hajafa alichukua mkate akaumega akawapa wanafunzi wake wakala. Unaona? Lakini pia Yesu Kristo aliwaambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Unaona mpendwa mtazamaji, mkate ni chakula ambacho kitakufanya upate uzima wa milele wa Mwenyezi Mungu. Sasa maanangu ni kwamba tukija katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, mkate unakuleta karibu na Mungu. Mkate ni chakula kitakatifu sana cha Mungu ambacho Mungu mwenyewe alimwagiza mwanaye mpendwa Yesu Kristo, ambaye ni Mungu wetu sisi kama nabii wetu wa Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mtoto wa Mungu ni Mungu, atutumie mkate. Yesu Kristo alikuwa anajiita yeye ni mkate, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana mkate wa uzima. Yesu Kristo alikuwa akihubiri wanafunzi kule nyikani, alilisha wanafunzi 5,000 mkate na samaki. Katika universe au katika Biblia vitu vitakatifu sana, mkate na samaki. Hata Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki. Yesu akaona ndani yake kwamba huyu mtu atafaa kuifanya kazi ya Mungu, akamwambia kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Lakini turudi kwenye mkate. Yesu Kristo, nyama zilikuwepo, ng'ombe zilikuwepo, waini zilikuwepo, kila kitu, lakini kwa nini Yesu alichagua mkate? Maana yake ni kwamba mkate ni chakula kitakatifu sana cha Mungu. Sasa katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, utatakiwa ufanye ifuatavyo. Utachukua mkate kama huu. Unaona? Ngoja niendelee kidogo. Mkate unakuleta karibu na Mungu. Utatakiwa uwe na meza ya chakula nyumbani kwako kama Biblia inavyosema. Meza ya chakula ni takatifu sana. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anakutana na wanafunzi wake katika meza ya chakula, wanakula mkate. Utakuwa na meza ya chakula nyumbani kwako. Ile meza ya chakula haitakiwi ikose mkate. Mungu anapokuwa anazunguka usiku, kawaida roho ya Mungu inashuka kuanzia usiku, jioni, hata kule bustani ya Edeni Mungu alikuwa akiwatembelea Adamu na Eva jioni. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo, unaona? Na alimuuliza Adamu, mke wako yuko wapi? Adamu akamwambia, sio mwanamke uliyenipa. Mungu alikuwa akiwatembelea watu wakati wa jua kupunga. Maana yake ni kwamba Mungu huwa anatembelea nyumba zetu usiku. Na ndio hata unapofanya maombi ya usiku Mungu anasikia sana. Sasa turudi kwenye main point. Utatakiwa kwenye nyumbani kwako lazima uwe na meza ya chakula. Mungu huwa anabariki meza ya chakula. Ile meza lazima isilale ikiwa haina mkate. Chukua mkate kama huu, kama nilivyokuambia ni chakula kitakatifu sana cha Mungu, na chunguza nchi ambazo wanakula mikate sana. Wa Asia, watu wa bara la Asia, Waisraeli, watu waliovumbua mavitu makubwa, mandege, mavitu ya umeme, chakula chao kwa 99% ni mkate. Mkate una nguvu moja kwa moja za Mungu. Utaota mandoto makubwa, utafumbuliwa vitu katika ndoto, utapata maono. Mungu mwenyewe automatic akikuta meza yako usiku kuna mkate, atabariki nyumba yako. Mkate unafungua milango ya fedha kwa kiwango cha juu sana.
Na meza ya chakula hakikisha usiku una, yani meza ya chakula isilale tupu, ile dining table, umeelewa? Hakikisha inakaa na mkate, na usiweke mikate ya kichoyo, kwa sababu pia familia zingine una watoto, wale watoto wasiangalie mkate kwa utamani, weka hata mikate miwili mitatu, atakaye tamani kula ale mmoja, unaelewa? Unaweza kuwa unabadilisha mkate huu kila baada ya siku 3, lakini ukitaka mafanikio makubwa, hata ukienda kwenye mahoteli yote makubwa duniani, kitu cha kwanza watakupa asubuhi ni mkate. Kwa mkate ni chakula chenye baraka sana, kuanzia kwa matajiri mpaka watu maskini. Hata kama unaona maisha yako yana ukiwa, hayana pesa, hayana chochote, jifunze kuweka mkate juu ya meza. Na huu mkate huu unalala usiku kucha pale juu ya meza. Mkate una attract mali, una attract utajiri, una attract nguvu za Mungu, una attract wingi, amani. Hata kama nyumba yako haina amani na vurugu, weka mkate juu ya meza. Mungu atakapokuja pale usiku akitembea, atarekebisha kila kitu. Mkate unaleta amani. Kuna vitu nimeandika hapa: mafanikio, furaha na amani. Hiki ni chakula kitakatifu cha Mungu, zao la ngano. Kuna vyakula vingi, kuna maziwa, kuna asali, lakini leo nitazungumzia mkate tu. Meza inapokuwa haina mkate, kwa mfano ukienda katika nyumba za maskini unakuta meza imepambwa maua. Meza ya chakula weka mkate. Kama huna mkate weka hata matunda, lakini hakikisha analala pale. Fanya hili zoezi kwa siku 40 mfululizo, utaona matokeo mazuri sana. Na kwa mfano kama una shida na kitu, unataka ku attract vingine, labda unakaa sehemu ambayo hakuna meza ya chakula, chukua mkate kidogo, kuna mikate mingine midogo, andika mahitaji yako, chukua na pesa ya noti, weka chini ya mkate, kaweka mkate kadogo, alafu weka na yale mahitaji yako, andika, na huo mkate weka chini ya mto lalia. Lakini leo nazungumzia kuhusu meza ya chakula tu peke yake. Na kuna vitu vingi sana. Utasoma pia hadithi ya Nikodemo, sura ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 35. Nikodemo alitembelea kwa Mwokozi maskani pake. Yesu akamwambia Nikodemo anatakiwa uzaliwe upya. Baada ya hapo walienda na Yesu wakala mkate. Yesu alikuwa akifika hata popote pale ni lazima atoe mkate, ni chakula kitakatifu. Kabla hujamchinjia nyama, kabla hujamchinjia chakula chochote, ilikuwa ni mkate. Mkate wa uzima. Yeye mwenyewe alikuwa anajiita ni mkate. Na mwisho kabisa, mpendwa mtazamaji, wasipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Mkate unafukuza umaskini. Nyumba inayoweka mkate juu ya meza haitaishiwa kamwe. Haitaishiwa, ni baraka. Mkate unaleta amani. Hata ukipata mgeni wako tumpe ka mkate na ka Blue Band. Na kwa wale ambao unataka mtoto wako awe na akili sana darasani, jifunze sana kumpa mkate na maziwa na Blue Band kidogo. Lakini Blue Band wakati mwingine kama mtoto ni mnene sana inaweza kumletea obesity. Weka peanut butter, siagi ya karanga. Siagi ya karanga unaichanganya kidogo na asali na chumvi kwa mbali, weka tu asali. Watoto wanapenda vitu vitamu. Weka siagi ya karanga na asali kama una watoto wanene sana. Paka kwenye mkate, wape na chai. Penda mtazamaji, mpe mtoto kwa siku 40, alafu utakuja unipe jibu darasani atakuwaje. Kwa mkate unafanya mtu anavumbua vitu vikubwa sana. Mkate unafanya watoto wanakuwa na miili mikubwa, mwili mikubwa, miili yenye nguvu, mataifa makubwa yanayopigana, majitu makubwa yanayopigana vita duniani, mataifa makubwa, chakula chao kwa 90% mkate. Niliwahi kuishi na mzungu mmoja, alikuwa ananishangaza sana. Asubuhi ilikuwa lazima ale mkate mzima, na akikuta hakuna mkate atakufokea sana. Sikuwahi kujua siri ya mkate mpaka baada ya kujifunza sheria ya nguvu za ulimwengu, ndio nimekuja kugundua mkate unafanya mtu anakuwa na nguvu sana, watoto wanakuwa na akili sana. Na kwa leo niishie hapa mpendwa mtazamaji, mengine utajifunza, utagoogle. Pia hakuna laana au mikosi yoyote inayoingia au roho za umaskini katika nyumba inayoweka mkate. Kwa hiyo kumbuka, mkate unalala usiku kucha juu ya meza, asubuhi hata mkiula. Sawa? Lakini kisha unaweza ukawa baba unaweka ya kutosha ili watoto wasione ukiwa. Akija mgeni kata kidogo mpatie. Mkate unaleta baraka. Nyumba yako unaona ina amani na mikosi mikosi, weka mkate pale juu ya meza ya chakula, sio kila meza. Na katika hiyo meza ya chakula hairuhusiwi kuweka nguo wala vitu vyote vya kuvaa mwilini. Weka mkate au matunda. Lakini hapa nazungumzia mkate tu. Fanya ile zoezi kwa siku 40. Kila baada ya siku 2 au 3 unabadilisha. Kama una watoto hawataki mtu yote atamani. Yaani inatakiwa kama ipo mingi weka mingi. Mwingine acha ulale pale usiku kucha, kila baada ya siku 2 3 weka mkate mpya. Na niko Dar es Salaam mpendwa mtazamaji. Nipo hapa kuanzia tarehe 4 na nitakuwa mpaka tarehe 12 nitakuwa Dar es Salaam na Zanzibar. Niko hapa mwisho Jumamosi, Jumapili nitaelekea Zanzibar. Na unaonana na mimi kwa appointment tu, na ninatibu magonjwa sugu yote, magonjwa sugu yote unayojua. Dozi huwa ni siku 7 mpaka 30. Ndani ya wiki moja utaanza kuona matokeo. Kwa watu wa TikTok, namba yangu iko kwenye profile.
Kliki picha yangu pale profile, angalia pale utaniona. Watu wa YouTube huwa wanaweka namba kwenye kila video. Sawa? Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Usiniulize YouTube kwamba namba yangu iko wapi, ingia kwenye profile utaniona. Ingia TikTok kwenye profile utaniona. Mungu akubariki sana. Bye.